نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, ndugu watukufu wa Islamu, hakika kitu kizuri zaidi katika maneno ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi, na uongofu ambao ni mzuri zaidi ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umur muhdathatuha, na mambo ambao ni maovu zaidi ni mambo ambao ni ya uzushi. Wa kullu muhdathatin bid'a, na kila jambo la kujichipukiza katika dini ni uzushi. Wa kullu bid'atin finnar, na kila uzushi ni wa kuingia motoni. Kwani Allah tabaraka wa taala ametujalia kheri ya kuingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika 10 la mwisho, ambapo insha Allah baada ya siku chache tutakuwa tu katika siku za mfungo mosi. Leo hii ikiwa ndio insha Allah itakuwa darasa yetu ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaona kuwa tuangalie katika alamatu hubbillahi wa rasuli, alama za kumpenda Allah tabaraka wa taala. Matokeo yapi ambayo mtu ikiwa atampenda Allah tabaraka wa taala na akampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, matokeo yapi ambayo yatatokea katika vitendo vyake? Kwanza, dalili kubwa ya kuwa mtu anampenda Allah tabaraka wa taala na anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima kuna amarat, lazima kuna alama. Alama ya kwanza, ittiba'u nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtu ikiwa anampenda Allah tabaraka wa taala, lazima atakuwa ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala asema, qul, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mwampenda Allah tabaraka wa taala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Allah tabaraka wa taala atawapendeni. Hii ni aya ya 31 katika surat Ali Imran. Ina maana kuwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwa kusema kuwa kwa mdomo na kumsifu na kumswalia peke yake, la, lazima umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa utamswalia, pamoja kuwa utamsifu, yote ni kuwa umsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa alizonazo, wala usifanye itra, wala usifanye zaidi, na umjue Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye unampenda katika sifa zake za khulqia, sifa za kitabia, wa sifat al-khalqia, na sifa za kimaumbile. Kwa maana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man raani fil manami faqad raani haqqan, yeyote atakayeniona katika usingizi akajiliwa akilini kuwa namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa kikweli atakuwa ameniona kweli. Fa inna shaytana, kwani shaytani la yatamathalu bi, hajifananishi na mimi. Ina maana kuwa saa zingine waweza kuletewa mtu ambaye hana sifa za Mtume ukadhania kuwa katika ndoto kuwa umemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeyote ambaye anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima ajue sifa zake ambazo alikuwa nazo, ili akimuona mtu yeyote anajua kuwa huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na natija yake ni kuwa hata kaburini ataonyeshwa picha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya za hadithi, katika naimi alqabr wa adhabiha, katika neema ambazo mtu atapata kaburini na adhabu za kaburini, ataonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaulizwa, madha kunta taqulu fi hadha arrajul, ulikuwa ukisema nini kuhusu huyu mtu huyu? Ataonyeshwa nini sura za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa ni muqin na mtu ambaye ni imani, atasema kuntu ashhadu annahu abdullah wa rasuluhu, nilikuwa nikishuhudia kuwa huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mjumbe wake. Kwa maana kuwa lazima mtu ili kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwa kusema wala si kwa kudai, bali na amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala sio eti mtu akawa atagaanya halua akagaanya akaweka mizumari, akaweka nai na tari.
Na kuweka siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa atakuwa anampenda Mtume, la, bali ikiwa kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kufanya atamfuata. Angalia Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, alikuwa kila sehemu anakojua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuketi, anaenda mpaka akaketi. Na kuna Abu Hurairah radhiallahu anhu na Anas bin Malik na masahaba wengi ambao walikuwa hawali matango, walikuwa hawali mamumunya adubba. Anasema kuwa mimi nilikuwa nikichukia chakula hiki mpaka nilipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amepikiwa na nyama, fayatatabau adubba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anazifuatilia matango yako wapi ndani ya nyama, akichukua akila. Akasema kwanza siku hiyo nikapenda matango kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ina maana kuwa akaanza kula matango, kwa maana ni kuwa anamfuata Mtume katika mambo ambayo si lazima akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu hawezi kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila chakula fulani, kwa hiyo akila kile chakula ni sunna, sio. Lakini kwa mfano mtu atakula tende kwa kufuturu, kwa sababu Mtume alikuwa akila na kwa sababu alikuwa akiamrisha, kwa hivyo hiyo itakuwa ni sunna. Lakini chakula cha kawaida huwezi kusema kuwa mimi nitakula, tuseme kwa mfano mikate, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila mikate, ikawa kuwa ni sunna kula kwako mikate. La, ila kwa nia ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisha iwe ni kitu ambacho umetilia nia kwa unafanya kitu cha halali alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukawa utawaiga masahaba katika jambo kama hili. Na kumpenda Mtume hatumpendi ila kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha na anatukataza. Kwa hivyo tutakuwa tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu gani? Kwa sababu kuwa anatuamrisha ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu anatuamrisha na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Kwa hiyo tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ina maana kuwa tutakatazika na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yanamkasirisha yeye na yanamkasirisha Allah tabaraka wa Taala, na tutafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na tutayaepuka yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukia. Kwa hivyo ikiwa mtu yoyote atakuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ama anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima awe ni mfuasi wa Mtume, rahma na amani zimshukie. Na jambo la pili, ikiwa kweli mtu anampenda Allah tabaraka wa Taala, ni lazima awe na huruma kwa waumini. Allah tabaraka wa Taala asema, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'a, na wale walio pamoja naye katika imani, ashiddaa ala al-kuffar, ni wakali mbele ya makafiri, ruhama bainahum, watakuwa ni wenye huruma kati yao. Ina maana kuwa Mtume sallam ikiwa utakuwa unamfuata ukimpenda Allah tabaraka wa taala na mtume wake, lazima uwe na huruma, uwe na upendo, uwe na upole kwa wale watu ambao wanamfuata Mtume sallam kihakika. Kwa hiyo mtu atakuwa ni mrongo wakati ambapo atadai kuwa anampenda Allah tabaraka wa taala na atakuwa anawachukia wale watu ambao wanampenda Allah tabaraka wa taala. Utakuta kuwa mtu anaona kuwa ulama hawa ndio watu ambao ni waovu zaidi. Kwa mfano, utakuta watu wanachukia ulama, wanachukia wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachukia warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila hali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ulama warathatul anbiya, ulama wanazuoni ndio warithi wa mitume. Kwa hivyo yeyote anayerithi mtume hamrithi mali wala hamrithi pesa, bali anamrithi katika elimu. Kwa hiyo atakuwa akiyasema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na atakuwa akiyasema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hii, ikiwa kweli mtu kama huyu atakuwa anampenda Allah tabaraka wa Taala na atakuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, atawapenda wale watu ambao wanapenda kusema yale ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo haitokuwa mtu adai kuwa ana imani kisha akawachukia wale watu ambao ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ahlul Qur'an ahlullah wa khasatullah wa ahluhu, ni kuwa watu ambao wanabeba Qur'ani, waliohifadhi Qur'ani ndio watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio watu hasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda. Kwa hivyo mtu ikiwa atampenda Allah tabaraka wa Taala, ina maana atapenda Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah tabaraka wa Taala. Atapenda wale waliohifadhi Qur'ani kwa sababu ya kuwa wamehifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atawapenda wale waliohifadhi hadithi Na wanaotoa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mienendo na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuwa wanampenda yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa twaona kuwa hakuna yeyote ambaye atamdhalilisha mwanazuoni ama anamdhalilisha aliyehifadhi Qur'ani ama anamdhalilisha yeyote ambaye anasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa mtu kama huyo atakuwa hampendi Mwenyezi Mungu wala hampendi mtume wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa waliokuwa waumini wanapoamini Allah Tabaraka wa Ta'ala, nyoyo zao zafanya nini? Zashikana, nyoyo zao zafungamana, nyoyo zao zapendana, pamoja na kuwa ni makabila tofauti tofauti, pamoja ni kuwa mataifa tofauti tofauti, pamoja ni kuwa familia tofauti tofauti, na watu ambao walikuwa na ada na desturi tofauti kabla ya Uislamu. Lakini kwa sababu Allah Tabaraka wa Taala amewapa mfumo wa maisha wa imani, awakawa watakuwa katika manhaji moja, njia moja ya kumpwekesha Allah Tabaraka wa Taala na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa lazima watakuwa na maadui. Na wakati ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale ambao wameamini pamoja naye, ashiddau ala al-kuffar, watakuwa ni lazima ni wakali mbele ya makafiri ambao watakuwa ni uadui wa ule muungano wao ama na ile imani yao. Innama al-aqidatu bil aqidati tuharab, kwa sababu imani yapingana na imani nyingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawajalia kuwa makafiri ikiwa watakuwa ni wakali kwa Waislamu, na Waislamu watafanya raddul fi'l, watakuwa wakiwaregeshea yale waliokuwa nayo, lazima wawe ni wakali. Hakika hii ni ishara ya kuwa lazima Waislamu watakataa kunyanyaswa, na lazima Waislamu watakataa kukaliwa juu, na wala sio kiburi kutoka kwa Waislamu kuwa ni kiburi, yani kuwa Waislamu ni wenye viburi ya nafsi zao, wala kuwa Waislamu ni kuwa ni watu ambao wanataka kunyanyasa wengine. La, innama hiya izzatul aqida, hii itakuwa ni utukufu wa imani ya Waislamu, wa uluwu raya, na ni lazima bendera ya Uislamu ndio uwe uko juu, allati yandhauna tahtaha, ambao watu kama hawa watakuwa wanakusanyika nini chini yake, ili muwajahati a'daillah, ili wawe watakuwa wanapambana maadui wa Allah tabaraka wa taala. Hakika watu hawa ambao ni Waislamu wana hakika kuwa wao wako katika haki. Uislamu ndio dini ya haki. Manake Allah tabaraka wa taala hajawahi kumtuma mtume yeyote kisha akaja ulimwenguni akasema kuwa niabuduni mimi badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama mtume yule akasema kuwa abuduni malaika badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Uislamu ni kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja anayeabudiwa peke yake, hana mshirika, si nabii wala si malaika wala si jini wala si miti wala si mizimu wala si chochote wala si lolote katika wala chochote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Muislamu atakuwa lazima awe na hakika kwa Uislamu ndio dini ya kweli, na lazima hakikishe yale ambayo ni masharti ya kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah tabaraka wa taala, na kuwa Muhammad ni mjumbe wake. Na hapa lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mfano wao Waislamu, naam, kazar'in, ni mfano wa mti, akhraja shat'ahu, kama mgomba uliotoa vitoto vyake, faazarahu, vikamzunguka, fastaghladha, akawa amethabiti, wastawa ala suqihi, akasimama wima juu ya shina lake. Yani mti huu ni kama Muislamu, wakati Muislamu anaposilimu na akashikamana na mafundisho ya Kiislamu, asiwe ni mtu ambaye ni mwovu, awe ni Muislamu ambaye amefuata Uislamu, lazima watavutika wasiokuwa Waislamu, watapenda Uislamu na watampenda yule Muislamu. Akasema ni kuwa ni kama mti ambao umeemea kisha itatoa vitoto. Vitoto hivi ni watu wengine kusilimu kwa sababu ya tabia ya Kiislamu na kwa sababu ya mwenendo na maisha ya Kiislamu. Kisha hawa watu watakapokuwa wanasilimu, lazima makafiri wengine watasikia uovu, lazima makafiri wengine watasikia wivu, lazima wengine watasikia gere. Kwa hivyo lazima watataka kumaliza huu umati wa Kiislamu. Wakati huo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika simahum fi wujuhihim, watakuwa na alama nyusoni mwao, Min athari sujud, kwa sababu ya kusujudu. Ni kwa yeyote Muislamu ukimwona utaona ana alama nyeusi katika uso wake kwa sababu ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha na kuona kuwa uso wake ndio uzuri wake, lakini hakuna uzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa heshima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watasujudu mpaka wawe na alama katika nyuso zao. Wanazuoni wanasema simahum fi wujuhihim, alama ziko nyoyoni mwao. Kuna alama ya upendo. Muislamu akiona Muislamu mwenzake, si kabila lake, si taifa lake, si familia yake, si yoyote, lakini atampenda kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Simahum, alama yao, fi wujuhihim, katika nyoyo zao, min athari sujud, kwa sababu ya athari ya swala. Kwa sababu mtu ikiwa ataswali atakuwa na roho safi, atakuwa hana kiburi. Na huu mfano uko wazi katika viongozi wa Kiislamu. Utaona mtu ni mbunge, utaona mtu ni waziri, lakini atakuja misikiti ya kawaida, ataswali kawaida, hana cha bodyguard, hana lolote, atakula na watu kawaida, atakuwa Ramadhani afuturu na watu kawaida. Angalieni kwa mfano marehemu Sharif Nasir, alikuwa akila na kunwa kahawa na wazee kawaida, wala haoni kama chochote. Lakini je, hebu angalia watu ambao wasiokuwa Waislamu, makafiri ambao wana vyeo, kumuona mbunge peke yake sijui utume barua ngapi ili waje kumuona. Na ni watu ambao hata wale wa kampeni zao baada ya kuwa washapita hakuna wala hawaonani. Akimtaka atamwambia yuko busy. Mara akifika kuna mabodyguard wengi, yani kuna watu ambao wanawahami zaidi. Kwa hii ina maana kuwa Uislamu ni ukweli ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema sanurihim ayatina fil afaq, tutaonyesha miujiza yetu katika pambizoni mwa dunia, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao. Wanadamu wataona kuwa Uislamu ni kweli kwa kumwangalia mwanadamu mwenzake na kwa kujiangalia yeye mwenyewe katika nafsi yake, atakuta kuwa Uislamu ni kweli. Allah tabaraka wa taala amejalia kuwa Uislamu baada ya kunawiri na kuwa itashika kasi, lazima makafiri watakuwa wanatabu, na wakati wakileta tabu lazima Waislamu pia watareact dhidi yao kwa sababu ya tabu walizoleta wao. Na kwa sababu hiyo ni kuwa wakiwa watakuwa ni wakali kati ya kutakuwa kuna ukali kati ya Waislamu na makafiri, lazima kutatokezea jihad fi sabilillah. Lazima watu watapigana kwa sababu kuiweka sheria ya Mwenyezi Mungu ndio iwe itakuwa iko juu. Innahum yujahiduna fi sabilillah, watu watakuwa wanapigana jihadi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, la fi sabili qaumihim, si kwa sababu ya utaifa wao, si kwa sababu ya watu wao, la fi sabili anfusihim, si kwa sababu ya nafsi zao, si ubinafsi, la wala fi sabili watanihim, wala si kwa sababu ya kulinda nchi yao, kwa kuwa watu wanapigana kwa sababu ya kulinda nchi fulani, la. Lakini Waislamu itakuwa ni kuwa kitu muhimu ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala fi sabili jinsihim, wala si kwa sababu ya jinsia zao, kwa sisi ni wanajinsia, sijui sisi ni watu fulani, la. Lakin fi sabilillah tahqiqa manhajillah wa tanfidhi shari'atihi, kwa sababu ya kuangalia manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia ambayo alituchorea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha, ambao manabii wote waliopita, Nabii Musa alayhi salam, Nabii Daud alayhi salam, Allah tabaraka wa taala asema wa qatala Daud Jalut, na Daud alayhi salam alimuua nani? Jalut, ambao wanamuita King David na Goliath. Waliuana kwa sababu ya fi sabilillah, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu peke yake, wala hawakuuana kwa sababu ya ukabila wote. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana ubaguzi. Wakati huo Waarabu wa Palestine walikuwa ni wanaabudu masanamu, na walikuwa ni watu ambao ni washirikina, na walikuwa hawataki kusikia ya Mwenyezi Mungu wala mtume wake. Na wana wa Israeli ambao ni Bani Israel ni walikuwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Taurat, walikuwa wakiongozwa na manabii, walikuwa wakiongozwa. Kisha baada ya hapo, baada ya Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaandikia kuwa waingie katika ardhi tukufu. Waliposhindwa kuingia, kukawa kuna watu ambao walikuwa ni maadui wa Wanaisraeli, wakaja wakipiga vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Daudi alayhi salam kumuua kiongozi wao ambao ni Goliath, na Mwenyezi Mungu akafungulia na akawaneemesha katika neema. Na hawa ni Bani Israel ambao walikuwa katika manhaj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wakifuata mfumo ambao Mwenyezi Mungu ndiye amechora.
Kwa hivyo watu kama hawa walikuwa katika upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakulaumiwa wala yeyote katika Wakristo. Ukimuuliza, je, Daudi alayhi salam, David, King David alipata dhambi kwa sababu ya kumuua Goliath? Atakwambia la, hakupata dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima baada ya hapa Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, kwa sababu hii mitihani hii itaweka baadhi ya watu wataritadi, baadhi ya watu wataacha dini, baadhi ya watu watabaki katika dini. Ndio Mwenyezi Mungu akawahusia watu wakiwa katika misukosuko, akawaambia msipoteze maboya, msipoteze msimamo. Akawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, man yartadda minkum an dini, yeyote atakayeritadi akaacha dini yake, fasawfa yati Allahu biqaumin, ajue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaleta watu wengine, yuhibbuhum, Mwenyezi Mungu awapenda watu kama hawa, wayuhibbunahu, na wao pia wampenda Allah tabaraka wa Taala, adhillatin ala almu'minin, ni wadhalilifu mbele ya Waislamu. Wakiwa na Waislamu wenzao ni kama wagonjwa, ni kama kwamba hawana lolote, ni watu wapole. Aizzatin ala alkafirin, lakini mbele ya makafiri wana nini? Wana ukali, ni kama vile simba kwa kiwindo chake. Yujahiduna fi sabilillah, wakipigana vita kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakhafuna lawmata laim, wala hawaogopi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lawama ya yeyote ambaye atalaumu. Dhalika, moyo kama huo, fadlullah, ni fadhila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa, yutihi man yasha, anampa mtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu na anajua watu kuwa nyoyo zao ziko vipi. Jambo lingine ni kuwa yeyote atakayempenda Allah tabaraka wa taala, alhubbu fillah, lazima atapenda mtu kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika mjeledi wa pili safha ya 298 na imepokewa na Al-Hakim An-Naisaburi katika mjeledi wa kwanza safha ya 3 na mjeledi wa 4 safha 168. Nikapokewa na Baghawi katika Sharh Sunna, asema na Abu Naim pia ameipokea katika Hilyatul Awliya, vazi la vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mjeledi wa 7 safha ya 204 asema Mtume SAW sallam, man sarrahu an yajida halawata al-iman, yeyote ambaye anataka kupata utamu wa imani, Muislamu yote ambaye anataka kusikia utamu wa Uislamu wake, falyuhibba almar'a la yuhibbu illa lillah, ampende mwenzake, hampendi isipokuwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu ya maslahi, si kwa sababu ya ufamilia, si kwa sababu ya ukabila, si kwa sababu ya nini, ya utaifa, si kwa sababu ya wananchi, bali anampenda mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na Mtume sala sallam anasema sab'atun, kuna watu saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi, Mwenyezi Mungu ataweka katika kivuli chake. Yauma alqiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakutakuwa na kivuli chochote ila ni kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Al-Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu, khalifa mwadilifu, rais mwadilifu, mbunge mwadilifu, mtu ambaye ameweka uadilifu kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni al-adl, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Kwa vile kumpenda Allah tabaraka wa taala, kumpenda Mwenyezi Mungu, kuwa Mwenyezi Mungu anapenda uadilifu na yeye mwenyewe ni mwadilifu. Inna Allah la yuhibbu dhulman lilibad, Mwenyezi Mungu hapendi waja wake kudhulumiwa. Ikiwa kiongozi yeyote atafanya uadilifu ndio sera yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe apenda uadilifu, kiongozi kama huyu Mwenyezi Mungu atamwekea special kivuli siku ambayo jua litakuwa karibu zaidi ya siku zote. Mwenyezi Mungu atamweka sehemu ambapo anapenda zaidi, ambapo ni chini ya kivuli chake. Washabun, na kijana ambaye nasha fi ibadatillah, amekulia katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ina maana kwa alimpenda Mwenyezi Mungu kisha akamwabudu mpaka atakapofika miaka 40, akawa hakuteteleka, hakutoka katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, akiswali kwa wakati, akifunga Ramadhani, akihiji, akifanya kila ambao ni wajibu juu yake kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Kijana kama huyu Hatta idha balagha 40 sana, mpaka atakapofika miaka 40, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, atamwambia Allah tabaraka wa taala akiomba dua akisema, ewe Mola nijalie nishukuru neema ambazo umenineemeshea, wa ala walidayya, na wazazi wangu wawili, wa an a'mala salihan tardah, na nifanye mambo mema ambayo utakuwa unayaridhia, nifanye kwa ikhlasi, nifanye kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na nifanye kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tardah, ambayo ndio ibada unayoridhia. Wa aslih li fi dhurriyyati, na nitengezee watoto wangu wawe watu wazuri, nitengezee wake zangu wawe ni wake wazuri. Hawa ulaika taqabbalu Allah, hawa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakabalia amali zao. Wa rajulun, na mtu wa tatu, qalbuhu muallaqun fil masajid, ni mtu ambaye moyo wake unafungamana misikiti, mtu ambaye kila baada swala kwa swala anaswali msikitini. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu anasema, man arada an yastanna falyastanna biman qad mat, yeyote ambaye anataka kumfuata mtu, kufuata sera ya mtu, amfuate yule mtu ambaye ashafariki. Fa innal hayya, kwani yule mtu ambaye yuko hai bado, la yu'man, haaminiki kuwa atakuja, la tu'man fitnatuhu, haaminiki kuwa atakuja fitinika lini, atakuja kuondoa katika msimamo lini, atakuondoka katika msimamo. Huenda akawa na msimamo leo, kesho akawa hana msimamo. Hawa ndio masahaba ya Mtume SAW sallam, walikuwa ni watu ambao a'lamu nnas afhamu nnas, walikuwa ni watu ambao ni wajuzi, ni waelewaji, wanaelewa vizuri Mtume SAW sallam, wanajua sunna ya Mtume SAW sallam, na walikuwa hawaswali majumbani mwao, walikuwa qulubuhum muallaka bil masajid, nyoyo zao zimefungamana na misikiti. Anasema wala msiache kuswali misikitini, fa innaha sunnatu nabiyikum, hii ni sunna ya mtume wenu, na mtakapoiacha dalaltum, mtakuja kupotea. Kwa hivyo msiache mkaswali majumbani mkaacha kuswali misikitini, msije mkagura misikiti. Na ndio maana yake Mtume swalla sallam anasema ukimwona mtu wa rajulun, mtu ambaye qalbuhu muallaqun fil masajid, ni kuwa moyo wake umeangikwa misikitini, kila mara akiswali, ikifika wakati wa swala yarudi msikitini, ana raha kuketi msikitini. Si mtu ambaye anaswali kisha akatoka akipiga salamu yatoka enda zake. Mtume swalla sallam anasema kuwa hakika umefanya haraka, ungeliketi ukafanya tasbihi ukamtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mtu ambaye anapenda msikiti, yafaa ni kuwa mtu kama huyu amepewa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtu kama huyu atawekwa chini ya kivuli chake cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo hakutakuwa na kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warajulani, na kuna watu wawili, tahabba fillah, ambao watakuwa wamependana kwa sababu ya Allah tabaraka wa Taala. Hawakupendana isipokuwa kwa sababu ya kuwa amefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume swalla sallam. Ijtamaa alai, walikutana wakakusanyika kwa sababu ya hilo tu, lengo ni kuwa wanapendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Watafaraka alai, na wakafarikiana ilhali wanampenda Allah tabaraka wa Taala, na wamefarikiana ilhali wanapendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu wanatafsiri hadithi hii makosa, wakasema watu wawili tahaba fillah, wamependana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ijtamaa alayhi, wakapendana wakashikamana kwa sababu yake. Watafaraka alayhi, wakakosana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa watakosana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, ina maana kuna mmoja yuko sawa, mmoja hayuko sawa. Kwa hiyo ina maana kivipi watakuwa wote wawili chini ya kivuli? La, hapa ina maana kuwa mmoja ndiye atakayekuwa katika chini ya kivuli, lakini hapa tunamaanisha kuwa wote wawili watakuwa chini ya kivuli, kwa sababu kukutana kwao walikutana kwa sababu ya kumpenda Allah tabaraka wa taala na kwa sababu ya kunisuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walipoachana wameachana ila hali wanapendana bado na katika ule ule msimamo. Kwa hivyo watu hawa wawili ndio watakaokuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mtu mwingine, wa rajulun, ni mtu ambaye talabatuhu imra'atun dhatu mansabin, atafatwa na mwanamke ambaye ana cheo. Cheo kipi? Hasab, familia, familia ya nguvu. Babu zake ni watu ambao walikuwa wana maana, babu zake ni mashekhe, babu zake ni manabii, babu zake ni watu ambao wana maana katika mujtama. Angalia Mtume sala sallam Anaposema tunkahu almar'a li arba, mwanamke huolewa kwa sababu ya sifa nne. Lihasabiha, kwa sababu ya familia yake. Na hasab ni matendo ya nini? Ya wazee wake na familia yake na kabila lake. Kuna hasab ni vitendo na nasab ni nasaba yake. Mtu anaweza kuwa katika nasaba nzuri lakini vitendo vyake si vizuri. Kwa hivyo tunaangalia hasab na nasab, vitendo vizuri ya familia yake na yeye mwenyewe, na kuna familia nzuri. Walijamaliha, na kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uzuri wake mwanamke. Mayahudi walikuwa wakiangalia uzuri wa mwanamke. Je, mwanamke huyu ni mzuri? Yuapendeza? Uso wake uko vipi? Mwili wake uko vipi? Naam, walikuwa wakiwaoa. La, bali Mayahudi walikuwa wakioa kwa sababu ya mali, limaliha, kwa sababu ya mali yake. Manasara walikuwa wakioa kwa sababu ya urembo. Wakristo wanaangalia mwanamke ambaye ni mrembo. Waarabu walikuwa wakiangalia hasab na nasab, nasaba yake mtu. Je, huyu mtu ni mzuri? Huyu mtu ni shekhe? Je, nasaba yake kuna kina nani? Labda nasaba zake ni watu waganga, watu ambao ni nini, tuseme kwa mfano shangazi zake wote, watu wote ni watu ambao hawana msimamo, watu ambao ni makahaba. Unaona? Sasa pale inaangaliwa katika nini? Katika nasaba. Kisha tatu inakuja kuangaliwa din, lidiniha, kwa sababu ya dini yake. Mtume swalla sallam akakwambia fadfar bidhati din, ibuka, pata mwanamke mwenye dini, taribat yadak, la sivyo utakuwa ni kama kwamba umekuwa maskini mpaka ukaingia nini? Mchanga katika mikono yako. Yaani maana yake utakuwa umekula huu. Ukiwa utachagua kwa sababu ya mali, utadhalilika, utadhalilishwa, utaonekana kama kwamba ni mfanyikazi wake, atakudharau kwa sababu ya mali yake. Au jamal, na huenda pia mali pia ikafanya nini? Akafilisika, kwa sababu kuna mali kuzidi na kupungua. Au jamal, kwa sababu ya urembo, huenda urembo ukawa utatongea watoto wako. Labda mke wako anaweza kuwa ni mzuri, ima urembo pia unaweza kuja kumalizika, ama ule urembo ukaingia katika watoto wako. Mara watoto wakahadaika kwa sababu ni warembo, wakaenda njiani, barabarani, wakawa sasa hawana maana, wakawa ni watoto ambao ni watoto nini wa njiani, hawaolewi, wakaketi, wakisikia sifa, wakisifiwa, wakawa wanaruka huku na huku, na aibu zitakurudia wewe. Na hasab, kwa sababu ya familia, huenda pia akamdharau mtu. Angalia katika masahaba ambao ni watu watukufu, kuna masala Zaid na Zainab. Zaid radhiallahu anhu alipomuoa Zainab akaona kuwa yeye ni Mquraish, huyu si lolote katika watu ambao walikuwa ni watu wa chini, kivipi atanioa mimi? Chembelecho watu wanavyosema, vipi punda atampanda farasi? Ikabidi akaanza kumdharau. Allah tabaraka wa taala akamuonyesha Mtume sallallahu sallam kuwa muoe wewe, tuone atajina kivipi mbele ya Mtume sallallahu sallam, atamshinda Mtume? Mtume ni katika ashrafu nas, katika watu ambao ni watukufu zaidi, ambaye ni mtume anazungumza na Allah tabaraka wa taala, akawa hana tena la kujivunia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, ikawa ni kuwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya hasab. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia fadhfar bidhati din. Katika hawa wote, ukiangalia mwenye mali, ukiangalia mrembo, ukiangalia mwenye hasab, mwenye nasaba nzuri, angalia dini yake. Je, ana dini? Hapa alkafaa inaangalia alkafaa fi din, kulingana ni kwenye dini, si kulingana ni mali kwa mali, ama kulingana ni hasab kwa hasab, wala nasab kwa nasab, wala urembo kwa urembo. La, inaangaliwa nini? Din. Kwa hiyo Mtume sallam asema kuwa ikiwa mwanamke ambaye ni mrembo wa jamali na ni mrembo, faqal, huyu mwanamume kama huyu, kijana kama huyu, akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu peke yake, mtu kama huyu anaandikiwa thawabu. Angalia katika hadithi, yeyote man hamma bisayiatin, yeyote ambaye atafikiria kufanya uovu, walam yaf'al, wala hakufanya ule uovu, Anaandikiwa nini?
Anaandikiwa nini?
Anaandikiwa thawabu.
Anaandikiwa thawabu.
Je, anaandikiwa thawabu kwa sababu ya kuacha tu?
Je, anaandikiwa thawabu kwa sababu ya kuacha tu?
La.
La.
Akiwacha lillahi, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu peke yake, ndiyo atafanya nini?
Akiacha lillahi, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atafanya nini?
Ndiyo ataandikiwa thawabu.
Ndiye ataandikiwa thawabu.
Mtu anaweza kutamani kuzini na akaitwa na msichana mwenye familia, mwenye uzuri na urembo, akaogopa vitu vingi.
Mtu anaweza kutamani kuzini na akaitwa na msichana mwenye familia, mwenye uzuri na urembo, akaogopa vitu vingi, ima akaogopa aibu,
Ima akaogopa aibu, nitatangazika mtaani kuwa mimi ni mzinifu.
nitatangazika mtaani kuwa mimi ni mzinifu.
Mtu kama huyu hana thawabu.
Mtu kama hana thawabu.
Kwa mfano akaogopa ukimwi, akasema labda huyu mwanamke mrembo watu wengi wanamtamani, vipi atanitaka mimi leo?
Kwa mfano akaogopa ukimwi, akasema labda huyu mwanamke mrembo watu wengi wanamtamani, vipi atanitaka mimi leo?
Inaonyesha huyu ana lengo kuniua.
Inaonyesha huyu ana lengo kuniua.
Akiogopa ukimwi hana thawabu, lakini atakayeacha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu peke yake, huyu ndiye anapata thawabu.
Akiogopa ukimwi hana thawabu, lakini atakayeacha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu peke yake, huyu ndiye anapata thawabu.
Kwa sababu katika hadithi hii kuna riwaya inayosema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu innama tarakahu min jarraya, ameacha tu kwa sababu yangu mimi.
Katika hadithi hii kuna riwaya inayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu innama tarakahu jarraya, ameacha tu kwa sababu yangu mimi.
Kwa hivyo mtu akiacha uovu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu peke yake, huyu ndiye anayepata thawabu.
Kwa hivyo mtu akiacha uovu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu peke yake, huyu ndiye anayepata thawabu, lakini anayeacha kwa sababu nyingine hana thawabu,
Lakini anayeacha kwa sababu zingine hana thawabu, atapata vile vile nini?
atapata vile vile nini?
Hana thawabu wala hana dhambi.
Hana thawabu wala hana dhambi.
Lakini ikiwa ataacha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu atakuwa ana thawabu.
Lakini ikiwa ataacha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu atakuwa ana thawabu.
Wa rajulun, na mtu mwingine, tasaddaqa bisadaqati, aliyetoa sadaka, fa akhfa, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto usijue mkono wake wa kulia unatoa kitu kipi.
Wa rajulun, na mtu mwingine, tasaddaqa bisadaqati, aliyetoa sadaka, fa akhfa, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto usijue mkono wake wa kulia unatoa kitu kipi.
Maana yake hii ni kinaya kuwa mtu yuko kati ya watu akachukua ile sadaka akaificha, anapompa yule mwenye atakayempa yeyote katika wale watu asione.
Maana yake hii ni kinaya kuwa mtu yuko kati ya watu akachukua ile sadaka akaificha, anapompa yule mwenye atakayempa yeyote katika wale watu asione.
Ikawa ni kinaya ni kuwa ameificha kiasi ya kuwa wacha mwingine kuiona, hata mkono wake pia usione.
Ikawa ni kinaya ni kuwa ameificha kiasi ya kuwa wacha mwingine kuiona, hata mkono wake pia usione.
Kwa maana kuwa imma itakuwa ni kwa sababu ya kuwa watu wasione japo ana ikhlasi, ama ina maana kuwa watu wasione kwa maana kuwa asitake riya.
Kwa maana kuwa imma itakuwa ni kwa sababu ya kuwa watu wasione japo ana ikhlasi, ama ina maana kuwa watu wasione kwa maana kuwa asitake riaa.
Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa rajulun, na mtu wa saba ni kuwa ni yule ambaye dhakara Allah, ameketi akamtaja Allah tabaraka wa taala,
Angalia Mtume anasema wa rajulun, na mtu wa saba ni yule ambaye dhakara Allah, ameketi akamtaja Allah tabaraka wa taala,
khalian, mpweke.
khalian, mpweke.
Katika khalian kuna tafsiri mbili.
Katika khalian kuna tafsiri mbili.
Khalian minan nas, atakuwa yuko peke yake, hana watu mbele yake, au khalian minar riya, mbele ya watu lakini akamtaja Allah tabaraka wa taala, akasoma Qur'ani, akasoma hadithi ya Mtume, akasoma sura ya Mtume, akakumbuka masahaba, akakumbuka vile walivyokuwa wakimwogopa Allah tabaraka wa taala, yeye mwenyewe akamwogopa Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kumkumbuka Allah tabaraka wa taala.
Khalian minan nas, anakuwa peke yake, hana watu mbele yake, au khalian minar riya, mbele ya watu lakini akamtaja Allah tabaraka wa taala, akasoma Qur'ani, akasoma hadithi ya Mtume, akasoma sira ya Mtume, akakumbuka masahaba, akakumbuka vile wakimwogopa Allah tabaraka wa taala, yeye mwenyewe akamwogopa Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kumkumbuka Allah tabaraka wa taala.
Fafadat ainah, macho yake akatoa machozi, lakini khalian, akawa hana ria.
Fafadat ainah, macho yake akatoa machozi, lakini khalian, akawa hana ria.
Ima yuko kati ya watu hana ria, ima yuko peke yake hakuna wa kumuona.
Ima yuko kati ya watu hana ria, ima yuko peke yake hakuna wa kumwona.
Kwa hivyo ikiwa mtu kama huyu atakuwa ameogopa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu peke yake, anapomtaja Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala, akaona sifa za Mwenyezi Mungu ambazo sifa kama hizo zina nini, zinakuwa zinamtia hofu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo ikiwa mtu kama huyu atakuwa ameogopa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu peke yake, anapomtaja Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala, akaona sifa za Mwenyezi Mungu ambazo sifa kama hizo zina nini, zinakuwa zinamtia hofu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa mfano ukisema sari'ul hisab, akakumbuka kuwa Allah tabaraka wa Taala ni mwenye kuhisabu kwa haraka, ulimwengu mzima utamalizwa kiasi cha kuwa mtu anaswali swala yake siku ya Kiyama mbele ya mu'min wa kikweli, itakuwa ni kama kwamba hiyo miaka yote ni kama mtu kumaliza swala ya faradhi.
Kwa mfano ukisema sari'ul hisab, akakumbuka kuwa Allah tabaraka wa Taala ni mwenye kuhesabu kwa haraka, ulimwengu mzima utamalizwa kiasi cha kuwa mtu anaswali swala yake siku ya Kiyama mbele ya mu'min wa kikweli, itakuwa ni kama kwamba hiyo miaka yote ni kama mtu kumaliza swala ya faradhi.
Ikiwa mtu kama huyu ataangalia sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtaja Allah tabaraka wa Taala, akamkumbuka.
Ikiwa mtu kama huyu ataangalia sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtaja Allah tabaraka wa Taala, akamkumbuka.
Hapa kuna dhakara Allah, na dhakara ni kutaja, na dhakara ni kukumbuka.
Hapa kuna dhakara Allah, na dhakara ni kutaja na dhakara ni kukumbuka.
Kwa hivyo anamtaja Mwenyezi Mungu na huku ikakilini kuwa anamwangalia nini, ni kama kwamba anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa na ihsan kaannahu yara Allah tabaraka wa Taala.
Kwa hivyo anamtaja Mwenyezi Mungu na huku akilini kuwa anamwangalia nini, ni kama kwamba anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ihsan kaannahu yara Allah tabaraka wa Taala.
Mtu kama huyu fafadat aina, akawa atatoa machozi.
Mtu kama huyu fafadat aina, akawa atatoa machozi.
Mtu kama huyu anaandikiwa kuwa atawekwa chini ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli Allah tabaraka wa Taala.
Mtu kama huyu anaandikiwa kuwa atawekwa chini ya kivuli, siku ambayo hakuna kivuli Allah tabaraka wa Taala.
Kuna baadhi ya watu wanaotumia hii hadithi katika kupitisha dhikiri,
Kuna baadhi ya watu wanaotumia hii hadithi katika kupitisha dhikiri,
kuwa wanasema kuwa wanafanya dhikiri zile za kukohoa mpaka wakawa watalia, mpaka wakapandwa na mijadi, wakaanguka, wakawa na maruhani, eti wakalia kwa sababu hizo, wakataja kuwa akisema kuwa watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu.
kuwa wanasema kuwa wanafanya dhikiri zile za kukohoa mpaka wakawa watalia, mpaka wakapandwa na mijadi, wakaanguka, wakawa na maruhani, wakalia kwa sababu hizo, wakataja kuwa akisema kuwa watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu.
La, hakuna kitu kama hicho.
La, hakuna kitu kama hicho.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Zile bid'a, zile ni bid'a, wala si dini.
Zile bid'a, zile ni bid'a, wala si dini.
Kumtaja Allah tabaraka wa taala sharti yake ni kuwa mtu awe anakuwa na tadabbur, Anamfikiria Allah tabaraka wa taala na kumtaja Allah tabaraka wa taala ni pole pole na kwa sauti ya chini.
Kumtaja Allah tabaraka wa taala sharti yake ni kuwa mtu awe anakuwa na tadabbur,
Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakipenda kunyamaa na kufanya vitu kimya kimya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Sehemu ya pili wanapokutana maadui wanapigana jihad fi sabilillah. Na sehemu ya tatu ni kuzikani. Wanapozika hakuna yeyote anayezungumza, wananyamaza ama wanazungumza kwa sauti ya chini sana. Kwa hiyo ina maana kuwa kumtaja Allah tabaraka wa taala ni kumtaja na kumkumbuka na kutadabbar na kutia akilini na kuzingatia yale maneno ili yawe yatamletea mtu kunini? Kulia kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Na mwisho katika sifa ambazo zafaa Muislamu awe nayo ili akamilike imani yake na apate utamu wa imani yake, karahiyatul kufr, ni mtu kuchukia ukafiri. Wa karahiyatul jahiliya, na mtu kuchukia ujahilia, kurudi katika ujahilia. Kwa sababu kila kabila, kila jamii ina desturi yake na kila watu wana desturi yao. Lakini pamoja na hizi desturi zote tunajua kuwa hakuna mila ambayo ni zaidi ya mila ya Ibrahim alayhi salam, tauhid. Watu kushikamana na tauhid, kushikamana na kumpokesha Allah tabaraka wa taala, kushikamana na mila ya Uislamu. Kwa hiyo ina maana kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa atakuwa ashakuongoa na akakuokoa na ukafiri, uwe utachukia kurudi katika ukafiri zaidi ya vile unavyochukia kuwa ukafiri mwisho wake ni motoni. Uwe utachukia kuingia motoni kama unavyochukia nini ukafiri, na ukafiri uchukie kama vile unavyochukia kuingia motoni. Allah tabaraka wa taala asema, anzala minas samai ma'an, Allah tabaraka wa taala amewateremshia toka mbinguni maji. Fasalat awdiyatun biqadariha, na kila wangwa, kila njia za maji zikapita maji kwa kiasi chake. Fahtamala sailu zabadan rabian, na ule mkondo wa maji, maji ya mikondo ikawa itabeba zabadan, povu ambao zimeinuka juu. Wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ibtighaa hilya, na yatakuwa ukiangalia katika yale ambayo wanachemsha kwenye moto, kwa mfano kama dhahabu, ili watafute urembo. Yeyote anayetaka urembo huchukua yale, yani ule udongo ambao una dhahabu akitia kwenye nini? Kwenye jiko, kwenye moto. Kisha mtu kama yule akachemsha, na ile dhahabu itatoka halisi kando, na kando itatoka nini? Ule uchafu na ule povu, uchafu na povu. Au ibtighai zabad au mata'in, ama kwa sababu ya kutaka kutengeza chombo chochote. Kwa mfano ukachukua chuma, unataka kuitengeza chombo, utaiweka kwenye nini? Kwenye moto, ili kichemka, kisha utaanza kuitengeza kama ni sufuria, kama ni chochote. Anasema kuwa kinachotoka kando zabadu mithluhu, huwa ni povu kama vile vile povu ya nini? Ya maji ya mkondo baada ya mvua. Ama zabad, lakini ule povu, yani yale mapovu yale, fayadhhabu jufaan, yanaenda baada ya kukauka. Ina maana kuwa povu hainufaishi chochote. Ama maji, naam, anasema ni kuwa ama maji yatabakia. Anasema kadhalika yadribu Allahu alhaqa walbatil, hivi ndio Mwenyezi Mungu anakupigia mfano wa haki Uislamu, walbatil na ukafiri. Ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano huu ili kukaribisha, ili tufahamu zaidi. Ni kuwa Mwenyezi Mungu anasema kuwa Mwenyezi Mungu humtumiliza mtume, awe ni mtume Nuh alayhi salam, Noah, awe ni Ibrahim alayhi salam alipokuja, awe ni Musa alayhi salam alipokuja, awe ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awe ni Isa alayhi salam alipokuja, lazima watu watiwe mtihanini. Watu lazima wakuwe kwenye mtihani, na ule mtihani ndio utakaotoa mwenye imani na utakaomtoa mwenye ukafiri. Sasa mfano wake ni mfano wa mvua kunyesha. Mvua ikinyesha, lazima kuna nini katika maji yanayotembea juu ya ardhi? Lazima kuna povu na kuna maji halisi.
Na kuna ule uchafu unaobebwa na nini? Unaobebwa na maji ya mkondo. Sasa ukipata kuna mbegu tofauti tofauti zinazohamishwa, ina maana kuwa ile povu ni ukafiri na ule uchafu wa juu ni wafuasi ambao wanafuata ukafiri kipofupofu, kama vile maji yanayofuatwa na nini? Na uchafu kipofupofu, hayajui yanaenda wapi, ule uchafu haujui unaenda wapi. Kisha kuna maji yenyewe ambayo yanakuja yanazama katika ardhi yakaotesha mimea mizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kadhalika yadribu Allahu alhaqa, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anaopigia mfano wa haki ambao ni Uislamu, wal batil, na ubatili ambao ni ukafiri. Fa amma zabadu, ama yale mapovu, fayadhhabu jufaan, yanakauka yakipeperuka, yakienda na nini? Na mvuke, yakamalizika. Wa amma ma yanfa'u nnas, ama yale maji ambayo yatanufaisha watu, ama zile dhahabu watakazovaa watu, ama zile chuma ambazo zitatengezwa sufuria ambazo zitanufaisha watu, fayamkuthu fil ardh, yanabakia ardhini baada ya kuwa ule povu shaenda. Kadhalika yadribu Allahu al-amthal, hivi ndio Mwenyezi Mungu anapiga mfano. Mfano huu ni upi? Matokeo ni yapi? Ina maana kuwa wala aqibatu littaqwa, mwisho mwema ni wa waumini, mwisho mwema ni wa waumini. Waumini ndio watakuwa na nini? Na mwisho mwema. Wao ndio watakaobakia kama vile Bani Israil, wana wa Israeli walipobakia baada ya kuwa Firaun ashazamishwa, wakarithi ardhi. Hivi ndivyo mwisho wa waumini katika dunia, na ndio watakaorithi janna katika akhira. Kadhalika hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anapigia mifano kwa watu ambao wana imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa'lamu anna fikum rasulallah, najueni enyi Waislamu kuwa kati yenu kuna mtume wa Mwenyezi Mungu. Jueni kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu yuko ndani yenu. Hapa wanazungumzia wa masahaba wakiambiwa kuwa mtume mnaye, lau yuti'ukum fi kathirin min al-amr, lau atawasikiza kwa mambo mengi, la'anitum, mngelipata shida, mngelienda adhibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mngelikuwa mnamzidia vile Bani Israeli walivyomzidia Musa alayhi salam, wakafanya ukafiri. Walakinna Allah, lakini kwa huruma Mwenyezi Mungu, hababa ilaykumul imana, Mwenyezi Mungu aliwapendekezeni katika nyoyo zenu mkawa mnapenda imani, mnapenda kumfuata Mtume SAW sallam. Wazayyanahu fi qulubikum, na ikawa ndio marembo katika nyoyo zenu, ni kuwa nyinyi mna imani. Wakaraha ilaykumul kufra, na akawachukizia ukafiri, mkawa mnachukia ukafiri. Walfusuqa, na ufasik na fuska, wal isyan, na kumwasi mtume na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Hizi sifa wanapewa masahaba radhiallahu anhum, ni kuwa masahaba walikuwa wa imani wa kikweli, wakawa wanachukia, naam, wanachukia ukafiri, na wakawa wanapenda Uislamu, na wakawa wanachukia ufuska. Na ufuska nini? Ufasik ni irtikabul kabair, ni mtu kufanya madhambi makubwa, au tarkul wajibat, ama ni mtu kufanya nini? Kuacha wajibu wake. Mtu kuacha ambao ni wajibu wake. Kwa mfano, mtu ana mke wake hamlishi, mtu ana watoto wake hawaangalii, mtu ana dini yake swala haswali, haangalii haki za Mwenyezi Mungu wala haki ya mtume kumfuata wala haki za anaoishi nao. Huyu ndiye atakuwa ni fasik. Wala isyan, na kwenda kinyume na maamrisho ya mtume SAW sallam, na kwenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, ambaye hafai kuasiwa. Ulaika, watu ambao wameepuka na mambo haya, wakawa watapenda imani, wakafanya nyajibu zao, na wakawa watakuwa mbali na ufasik, wakafanya uimani na wakawa na imani na yaqin. Ulaika humur rashidun, watu kama hawa ndio watu ambao waelekevu, watu ambao wameongoka. Fadlan min Allah wa ni'ma, na imani kama hii ni fadhila Mwenyezi Mungu anafadhilisha nayo baadhi ya waja wake, na ni neema Mwenyezi Mungu anatia katika nyoyo za anawataka. Wallahu alimun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua ni nani ambaye afaa kuwa na imani, anajua ni nani ambaye anafaa kuwa na ukafiri. Hakim, na ana hikma, anaweka kila jambo linalofaa mahali panapofaa. Kuna baadhi ya hadithi Ambazo zimekuja katika ni kuwa imani, utamu wa imani. Lakini hadithi kama hizi tutaja hadithi mbili insha Allah ambazo sizo sahihi. Kwanza, kuna baadhi ya watu wanasema kuwa eti Mtume SAW amesema, na Mtume hakuyasema haya maneno, kuwa an-nadharatu, kumwangalia mwanamke mrembo, sahmun min sihami iblis, ni mshale katika mishale ya Iblis. Kama kwamba ukimwangalia mwanamke mrembo ni kuwa ni Ibilisi anakupiga mshale katika moyo wako ili ukose imani, wanavodai. Man tarakaha, eti atakayeacha kumwangalia mwanamke ambaye ni mrembo, min Allah, khaufa min Allah, kwa sababu tu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu asimwangalie mwanamke, atahu Allahu imanan, Mwenyezi Mungu humpa imani, yajidu halawatahu fi qalbihi, atakuja kupata imani hii moyoni mwake. Hadithi kama hii sio hadithi sahihi, bali hadithi hii ni hadithi maudhu, si hadithi sahihi, si hadithi hasan, si hadithi dhaif. Hadithi hii ni hadithi maudhu, hadithi aliyowekewa Mtume SAW sallam kwa amesema na hakuisema. Ni maneno ya watu ambao imepokewa kwa njia ya Ishaq bin Abdul Wahid al-Qurashi, anasema hadathana Hushaim, ametupa hadithi hii Hushaim, ni kuwa amepokea an Abdurrahman bin Ishaq, amepokea kutoka Abdurrahman mtoto wa Ishaq, an Muharib bin Dithar, ni kuwa amepokea kwa Muharib, an Sila bin Zafar, ni kuwa amepokea kwa Sila kutoka kwa mtoto wa Zafar, an Hudhaifa, kutoka kwa Hudhaifa al-Yamani radhiallahu anhu, ni kuwa amesema Hudhaifa, Mtume SAW sallam amesema hadithi hii, akataja hii hadithi. Al-Hakim Naisaburi alipokea hii hadithi alihadaika, akasema hadithun sahihul isnad, akasema hadithi hii isnadi yake, cheni yake ni kuwa iko sawa. Na Dhahabi, Al-Hafidh Dhahabi akasema kuwa la sivyo, Ishaq wahin, Ishaq huyu ambaye ni Ishaq bin Abdul Wahid al-Qurashi ni mtu ambaye ni dhaifu, hafai. Wa Abdurrahman huwa al-Wasiti, na Abdurrahman ni yule ambaye anatoka sehemu za Wasit, huyu pia dhaafuhu, wakasema hadithi zake ni dhaifu. Qultu, anasema Salim bin Eid al-Hilali ambaye ni mwenye kitabu hiki, anasema nasema hivi, hadithi hii ni dhaifu sana na ina ila tatu. Ila ya kwanza ni kwa Ishaq bin Abdul Wahid ni dhaifu kama vile Dhahabi alivyosema. Ila ya pili ni Abdurrahman bin Ishaq al-Wasiti ni matruk, ni mtu ambaye hadithi yake ni ya kuachwa, maana ni kuwa hadithi yake ni dhaifu ambayo tena inapingana na hadithi ambazo ni sahihi. Ni kuwa yeye hadithi yake ni muttaham, anatuhumiwa katika sehemu za dini yake. Kuna mtu ambaye hadithi yake inaachwa kwa sababu ya kuwa hakuhifadhi vizuri, lakini dini yake ni dini nzuri. Lakini mtu ambaye ni matruk ni mtu ambaye hadithi yake inaachwa kwa sababu ya kuwa pia dini yake pia na walakin hana dini nzuri. Na tatu ni ikhtilaf ala Abdurrahman, ni kuwa kuna ikhtilaf kati ya ulama kuhusiana na huyu nani Abdurrahman alivyopokea hizi hadithi. Ni kuwa Tabrani amepokea kuwa Abdurrahman amepokea kutoka kwa Qasim bin Abdurrahman, kutoka kwa babake ambaye ni Abdurrahman, kutoka kwa Ibn Mas'ud. Kwa hivyo hii hadithi tunaona kuwa ina njia nyingine ambayo inasemekana kuwa huyu amepokea na mwisho ni nani? Ni Abdullah bin Mas'ud. Na hapa ni Hudhaifa al-Yamani ambaye ni katika masahaba. Na kisha ya pili, warawahu al-Qadai. Al-Qadai amepokea kutoka kwa njia yake huyu huyu Ishaq Abdurrahman, na akapokea kutoka kwa Muharib bin Dithar kama hivyo alivyopokea hapa katika hii sehemu, lakini kutoka Ibn Umar, Abdullah bin Umar. Wal hadith dha'afahu al-Mundhiri wal Haythami wa ghayruhuma. Na hadithi hiyo pia ikasema kwa ni dhaifu na mbele ya nani huyu al-Mundhiri na al-Haythami. Na kuna njia nyingine pia ambayo ni njia ya pili hadithi hii ilionayo ni kuwa inasema ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yanzur ila mahasini imra'atin awwala marra, mwanamume ambaye ataangalia marembo ya mwanamke kwa mara ya kwanza, hakuna muislamu yoyote. Kwa mfano atamwangalia, ni kama kwamba muangalie mara ya kwanza, uangalie urembo wake uko vipi.
Kisha thumma yaghuddu basarahu, baada ya kumwangalia mara ya kwanza ukishamaliza, kisha ukaangalie chini, uhifadhi macho yako. Illa ahdatha Allahu lahu ibada, isipokuwa hapo Mwenyezi Mungu atamzushia, atatoa ibada ambayo itazuka, yajidu halawataha, ibada hiyo mtu akienda baada ya kumwangalia mwanamke kwa mara ya kwanza, alafu akaangalia chini, akaenda kufanya ibada, ibada ile Mwenyezi Mungu ataijalia kuwa itamtia imani, itamtia utamu wa imani katika moyo wake. Kwa kuwa ametoka katika maasi, akiingia kwenye ibada atasikia raha. Hii hadithi pia nini? Dhaifu, ambayo pia imepokewa na Imam Ahmad na katika mjeledi wa pili safha 264, na Al-Asbahani pia amepokea katika Targhib wa Tarhib, lakini na wengine kutoka kwa njia ambayo imepokewa na njia ya Ubaid bin Zahr, na akapokea kutoka kwa Ali bin Zaid, akapokea kutoka kwa Qasim na kutoka kwa Abi Umama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mambo hayo. Lakini Salim Al-Hilali anasema shekhe, wa hadha isnadun dhaifun jiddan, na isnadi hii pia ni dhaifu sana. Kwa hivyo tunaona kuwa hadithi hizi mbili, eti mtu kupata imani ni kwanza angalie wanawake na urembo wao, ni hadithi ambazo hazina mashiko. Kwa hivyo hizi hadithi haifai mtu kuzitoa, bali kuzitoa ni kuwa aeleze kuwa hizi hadithi ni dhaifu, kwa hivyo watu wasishikamane nazo. Nadhani insha Allah leo hii tutafika hapa, na alhamdulillah kwa kuwa tumemaliza kwa wema katika Ramadhani yote tumetumia hii kitabu ambacho kinaitwa Halawatul Iman, utamu wa imani, fi dhawi al-Qur'ani al-Karim, katika mwangaza wa Qur'ani tukufu, wa sunnati sahiha, na hadithi ambazo ni sahihi kutoka kwa sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam, Taalif Salim bin Eid al-Hilali, ambayo ametungwa mtunzi wake ni Salim bin Eid al-Hilali, mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh Al-Albani Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie katika watu ambao Ramadhani hii itawarithisha ucha Mungu, itarithisha imani na watapata utamu wa imani. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alituwezesha akatupa uzima na afya na imani tukaweza kupeleka gurudumu kama hili la durus za kila siku hapa baada salati dhuhri, walillahi alhamdu wal minna. Pili, narudisha shukrani kwa ndugu zetu madai asatidha ambao waliotukua wakati wao kuandaa durus kama hizi na kuwata makazi yao na kuja kutupa durus na kutuwaidhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la khairi, anajaalie yani amali manake amali hii katika mizani hasanat. Na vile vile tupenda kuwashukuru nyote ambao mlihudhuria katika durus kama hizi za baada dhuhri bila ya kuchoka, pamoja na kwamba somo ni kali na siku za mwisho ikawa usingizi watu hawapati. Nyote Mwenyezi Mungu na nyinyi atawalipa kila la khairi. Na twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na twahimizana ya kwamba tuwe ni wale watu ambao wenye kukamilisha na kutimiza zile amali. Haya ni masiku ya mwisho yenye fadhila ya kuaga fursa kama hii ya mwezi wa Ramadhani, na twaona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuaga kwa kukithirisha ibada, kwa kukaa i'tikaf na kutafuta usiku wa Lailatul Qadri. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale watu ambao waliobahatikiwa na kufaulu kuudiriki usiku kama ule na kusamehewa madhambi yetu na kutuweka katika daraja pamoja na wale watu ambao wema minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin. Tunamaliza darasa zetu hizi, ibada ya Ramadhani yamaliza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni ibada ya zakatul fitri, ambayo nafikiri tumeshaelezewa ni kwamba ni ibada ambayo Muislamu amewajibika kuifanya, na kuifanya kwenyewe Ni kutekeleza kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoitekeleza. Mtume alisema ya kwamba faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri sa'an min tamrin au sha'irin, mpaka mwisho wa hadithi. Mtume alifaradhisha akawajibisha zakatul fitri, pishi ya ngano, tende na mchele na chakula kinacholiwa katika mji. Kwa hivyo isiwe ya kwamba twasikitika kusikia kuna baadhi ya watu huzungumza wakasimama katika misikiti wakasema pana, kwani ukimpa mtu yani ya kwamba mchele utampa mchele nkuku au ndiwa? Subhanallah. Na haya maneno yamezungumzwa juzi katika moja katika misikiti. Ibada antufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lau kama ingekuwa ni pesa, basi pesa zilikuwa katika maule umla, angetaja watu waweze kutoa pesa, lakini Mtume ametuambia ni chakula. Na mtu anafanya kusudi na kupotosha watu katika misikiti kusema ya kwamba msitoe chakula, toeni pesa. Haifai kutoa pesa. Zakatul fitri itolewe chakula, haifai kutoa pesa. Na kauli ambayo ya kutoa pesa ni kauli ambayo ni marjuh, kauli ambayo ni rajih, ya kwamba watu watoe chakula. Kila ambaye anayekupasa, unayemwangalia, akutegemea, wewe una lazima kumtolea zakatul fitri. Kwa hivyo ya kwamba hii ni ibada ambayo watu wasiifanyie dharau wakafanya watakavyo. Ibada ni kitu tawqifia, hakuna cha kugeuza. Mtume antuambia maanake chakula chakula. Ikiwa wewe wenyewe wataka kuongeza katika khairi ile, ukishatoa kile chakula wataka kumfikiria ule maskini ukampa pesa, ahlan wa sahlan, khairi yako ni ziada, ni tatawu yako, lakini asli ya ile ibada itolewe chakula kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu ya pili ni kumaliza ibada kama ile na kwenda kuitekeleza salatul Eid. Na iwapo ya kwamba masala ambayo yazungumzwa, endapo Eid itaangukia siku ya Ijumaa, endapo Eid itaangukia siku ya Ijumaa, itakuwa zimekusanyika Eid mbili, Eidul Fitri na Eidul Usbu'. Kwa hivyo ya kwamba yule ambaye atakayeswali salatul Eid atakuwa ameruhusiwa kutohudhuria salatul Jumaa. Na wala watu wasiseme urongo wakasema hii ni kwa wale watu wa mabedui na watu wa mashambani. Haya maneno ya urongo si ya kweli. Endapo mtu ameswali salatul Eid, yeye ameruhusiwa kama zinthubutu hadithi zaidi ya 8. Mtume awaambia masahaba, yule ambaye ansali salatul Eid aweza kwenda nyumbani, akifika nyumbani akaswali salatu dhuhuri. Huyu kwa yule ambaye ni maamum. Ama imam, yeye atawajibika kusali salatul Eid na atawasalisha watu salatu aljumua msikitini. Na ukisali zote mbili, usali salatul Eid na ukasali salatul Jumaa pia ni afdal, lakini umpawa ruhusa ya kwamba ukisali salatul Eid ya kwamba waweza umpawa ruhusa ya kukaa nyumbani usisali salatul Jumaa, lakini utasali swala ya dhuhuri, lakini utasali swala ya dhuhuri. Na swala ile ya dhuhuri utasali wapi? Nyumbani. Wewe mwenyewe ukichagua kusali salatul Eid usali salatul Jumaa, hapana tatizo kwako wewe, utapata fadhila vile vile za salatu aljumaa. Haya ni maneno ambayo muhimu yasije yakatatanisha kwa kwamba wataraji kwa pengine Eid yaweza kutokea siku gani? Siku ya Ijumaa insha Allah. Na leo biidhnillah ndio siku ya mwisho ya kufunga darsa yetu hapa msikitini. Twaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi. Twaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokwenda mbele za haki, Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema, awape kauli thabit. Twaomba ya kwamba manake waliokwenda mbele za haki katika maulama na mashaikh kibar ambao walikuwa katika miji hii na ndani ya msikiti huu, Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema, awape fadhila na ujra kwa msingi ambao mkubwa waliouweka wa sunna katika msikiti kama huu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana riqaba abaina minan nar. Allahumma ij'alna minas su'ada'i al-maqbulin. Allahumma ij'alna minas su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'i al-mardudin wa la minal maghdubi alayhim wa la minad dallin. Allahumma kama بلغتنا هذا الشهر الكريم فاغفر لنا بحرمته، وارزقنا السعادة والمغفرة ببركته، واكتب لنا براءة من النار وأمنا من العذاب وجوازا على الصراط، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصل اللهم وبارك على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. شكرا وجزاكم الله خيرا.